Bana, moja kati ya mabondia wachanga ambao wameingia katika tasnia ya masumbwi na watu wengi sana, Watanzania wengi sana wanatamani kuona mapambano yao, lakini bila shaka kiu yao inakwenda kukata mnamo mwaka 2025 mwezi Machi ambapo atashuka ulingoni. Atakwenda kukichapa na nani na huyu ni nani ambaye namzungumzia? Basi karibu utazame ama usikilize mahojiano haya mafupi ambayo anakwenda kuyafanya na mtoto wa Karim Mandonga, Mandonga Mtukazi, mtoto wa damu kabisa wa bondia Karim Mandonga, anaitwa Mandonga JR. Pengine Mandonga JR tuambie majina yake halisi ni nani ambayo kwenye vyeti vyake, vitambulisho vyake vya taifa anaitwa. Bana, Karim Mandonga, amini Mandonga JR.
Yeah.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Majina yako halisi ni nani?
Ya, kwa majina naitwa Idrisa Karim Mandonga Mtukazi K Mandonga Junior.
Mandonga Junior.
Ya, au Jeyala au vote fresh.
Kwa namna ambavyo unazungumza, namna ambavyo muonekano wako, tambo zako, watu wengi wamekuwa wakisema like father like son, yani umerithi kila kitu kutoka babako. Pengine hiki ambacho watu wanakitazama wanakisema kutoka kwako kina uhalisia kiasi gani?
Ukisema maana yule Mandonga Mtukazi ambaye ndo faza, mimi ndo Mandonga Jeyala ambaye ndo mtoto, ambaye father like son, baba na mtoto. Mimi ningependa kuwaambia Watanzania kwamba Mandonga Jeyala ni mtu wa kazi, na wengi wanasubiria burudani, wanaona kwamba je, wanasubiria, wanaona Mandonga Jeyala anatamba sana, lakini wanataka kutamani kuona yaliyomo yamo, lakini Watanzania nawathibitishie kwamba Mandonga Jeyala ni mtu wa kazi. Sasa mkae mkao wa kula, maana burudani ipo njiani. Mwezi wa 3 tukutane, maeneo yatatajwa. Tukutane, mtakuja kuona burudani ambayo haina mfano. Mkitaka kumshuhudia Mandonga Jeyala, basi mfike kwa wingi.
Pengine namna ambavyo maandalizi yako, umeingia katika game ya masumbwi, namna ambavyo unatazama, pengine motivation kubwa kuingia kwenye masumbwi ni faza wako ambaye ni Karim Mandonga, ama motivation kubwa inatoka wapi?
Mimi sijafanya kitu kutokana kwamba labda nimeiga kwa sababu Faza alifanya na mimi ngoja nifanye. Hapana, mimi nafanya kitu kutoka ndani ya moyo wangu, kwa sababu hata mimi mwenyewe kipindi bado nipo shule nilikuwa natamani siku moja kuja kulisi kazi anafanya Faza, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa bado havijakaa sawa, ndio maana nikashindwa kuingia katika mchezo wa boxing kutokana na masomo. Lakini nilipokuja kumaliza shule nikaona majibu akatoka, lakini nikaona kuendelea shule ngoja niachane nayo tu. Faza akaniambia kama umeamua kuacha shule basi nikutafutie biashara yote ambayo inaweza kuendelezea maisha yako. Nikamwambia mimi biashara kuendelezea maisha yangu, mimi naona kama nitakudanganya. Mimi nataka wote tuingie umomo tupigane wote. Yaani kama tunapigwa tupigwe, kama tunapiga tupige.
Na slogan ni ile ile mpaka hamwachi ngumi mpaka mfie ulingoni.
Yaani sasa sio sasa hivi tunakuja mwaka mwingine huu. Ni mwendo wa uchaguzi sasa hivi. So wala yani wanasema mashabiki kwamba Mandonga tupo na wewe na mwanao Mandonga Jeyala mpaka mfie ulingoni. Sasa sisi mashabiki ningependa kuambia nikiwa kama Mandonga Junior. Sasa kuenda mimi mpaka mnapoona naua mtu ulingoni. Maana walio mwezi wa 3 je, shughuli mtaiona.
Shughuli ataiona. Pengine namna ambavyo unajiandaa na mapambano. Nilikuwa nazungumza na baba yako ambaye ni Karim Mandonga, anasema kwamba anachokifanya yeye ndicho hicho hicho ambacho unakifanya wewe. Ni mwalimu wako, ni mwalimu wa design gani kwako kwenye kuhakikisha kwamba unakuwa vizuri hasa ulingoni?
Mimi Faza alifanyisha mazoezi mazuri na mazoezi ambayo yana ugumu ndani yake. Lakini ulikuwa katika mazoezi ufaza kwanza tunaweka pembeni, na utoto tunaweka pembeni. Hapo tunakuwa kama mtu na mwalimu wake, yani mtu na adui yake. Kwa maana hiyo ubaba tunaweka pembeni, utoto tunaweka pembeni, tunafanya mazoezi. Ya mazoezi tunafanya mazuri na mimi niko fit hapa unavyoniona. Ndio yani hapa nimefanya mazoezi kwa bidii na mazoezi magumu. Nikiwapenda kuahidi tu wa Tanzania, msichoke kuangalia Mandonga Junior, na nataka mje kuona burudani ambayo haina mfano. Wengi wanasema je, Mandonga Jeyala anaongea kama baba yake, anapiga maneno kama baba yake, lakini mimi ningependa kuambia Tanzania kwamba Mandonga Jeyala ni mtu wa kazi. Yani mkae kijua kwamba sio kwamba raundi ya kwanza labda Mandonga Jeyala anapigwa anadondoka. Mkae kijua Mandonga Jeyala ni mtu wa kazi. Yani raundi ya kwanza tu basi ambulance ziwe karibu, maana huyu anaondoka moja kwa moja. Yeah.
Yaliyomo yamo.
Yaani Mandonga Jeyala nikwambia mtu wa kazi, wengi wanatamani kuona kazi inaendaje, lakini mimi ningependa kuhakikishia kwamba mazoezi niliyofanya ni makubwa, na sasa ningependa kuahidi wa Tanzania kwamba Mandonga Jeyala ni mtu wa kazi. Nataka mje kushuhudia mnavotoa maiti ndani ya ulingo. Yeah.
Mwezi wa tatu unapambana, pengine unaweza kutudokeza ni nani ambao unakwenda kuzichapa naye ama bado hajakuwa official sana?
Bado haijakuwa official kusemekana kwamba bondia gani unapigana naye au raundi ngapi, ila ndio ipo kwenye mchakato. Ya. Ipo kwenye mchakato hiyo mechi, lakini mechi napenda kuhakikishia Tanzania kwamba mechi ipo.
Msichoke, mje kumwangalia Mandonga Junior jinsi anavyofanya kazi yake ndani ya ulingo.
Kuna namna ambavyo mabondia wengi huwa wanafanya mazoezi kutokana na bondia yake namna ambavyo alivyo. Wewe bondia wako bado hujamfahamu, bado hajatangazwa. Pengine namna ya kufanya mazoezi, style za mazoezi ambazo unazifanya, pengine haumjui bondia ambaye anakwenda kufanya kupambana naye. Pengine ni aina gani ya mazoezi ambayo unayafanya kwa hasa ambavyo bondia wako umfahamu?
Yaani mimi mazoezi nilofanya ni makubwa na wala sifanyi mazoezi kwa sababu bondia huyu labda uwezo wake upo hivi, ngoja nifanye mazoezi kumzidi. Mimi mazoezi nilofanya nahakikishia ni mazoezi ambayo yanajitosheleza, yani yanajitosheleza ndani ya mwili wangu, na mazoezi ambayo na imani nayo lazima atafanya kazi. Siwezi kusema kwamba bondia yupo hivi na basi nifanye mazoezi kulingana na hivi. Mimi muda wote nikiwa na mechi, nikiwa sina mechi nafanya mazoezi kwa bidii, yani ili hata ikitokea mechi, maana si kazi yetu kupigana. Hata wakisema kesho kuna mechi, mimi niko fresh, maana mazoezi nilofanya yanajitosheleza.
Kwanza uanza na watu waliompiga faza wako baada ya pambano mwezi wa tatu.
Nikimaliza tu hapo, yani yoyote ambaye aliwahi kumpiga Faza akae kijua Mandonga JR anamhitaji. Afu nikimaliza hapo sasa ndo namtaka huyo mtoto wa Kitanga Hassan Mwakinyo.
Hii pengine faza yako amekwambia maana anza nao nipige ya kwanza ama ni wewe tu?
Yaani mimi sijashauriwa na mtu kwa sababu mwenyewe hao watu mimi nawatamani. Ukisema labda Faza aliniambia anza na walionipiga, hapana, hiyo ni kitu ambacho nimeumia ndani ya moyo wangu kuona kwamba Faza wengine wanacheza nao afu wadogo afu wanapoteza. Kwa hiyo mimi kama Mandonga JR leo niuma kiasi kubwa, na siku moja lazima nije kulipiza kisasi, ambao ndo nikafanya mazoezi kwa bidii ili siku moja napokutana nao nataka niwaue moja kwa moja ndani ya ulingo yani.
Ama kisasi ni haki.
Yeah.
Kisasi ni haki, lazima ukilipe.
Hicho lazima, yani hiyo ni ahadi ambayo ipo katika kwa Mwenyezi Mungu, maana anasema mtoto usimnyime haki yake. Maana viboko kwa mtoto ni haki yake. Sasa hao wapigwa ni haki yao tu. Maana nisipowapiga nitapata dhambi.
Usipopigwa utapata dhambi. Umezungumza pia kwamba mtoto wa Kitanga hapo unamzungumzia Hassan Mwakinyo.
Yeah.
Unamtaka, uko serious na umejiandaaje?
Unajua wengi wanasema kwamba huyu Mandonga JR anaongea tu, anaongea ili mradi kupata kiki aende mjini. Lakini wakae kijua kwamba mimi nikiwa kama kijana mdogo bondia chipkizi, naeka ahadi yangu, ipo siku moja tu lazima nitampiga Hassan Mwakinyo. Yaani Watanzania wote wakae kijua Hassan Mwakinyo lazima tu Mandonga JR nitakuja kumpiga tu siku moja tu, yani ipo siku. Yeah.
Unamzungumzia Mwakinyo ni mtu ambaye ni bondia ambaye ipo kwenye linki kubwa sana kwa hapa Bongo. Ni bondia ambaye ni champions wenyewe namuita. Namna ambavyo unamtazama unadhani utamuweza?
Yaani wanasema siku zote kubwa pua sio wingi wa makamasi. Kwa sababu yule hata kama rank yake ni kubwa, mimi ni bondia mdogo. Ndio maana hata ukizungumzia kama Michael Tyson aliweza kupoteza juzi mechi yake aliyocheza na ule dogo. Ila ule dogo toka yupo mdogo alishaweka ahadi kwamba siku moja nitakuja kumpiga Michael Tyson. Ila Tyson alicheka sana kwa dharau, akasema wewe mtoto mdogo huwezi kuja kunipiga mimi. Lakini dogo akasema kwamba siku moja nitakuja kupiga. Sasa kilichotokea kwa mambo dogo alichokifanya kwa Michael Tyson, na mimi nataka nikifanye kwa Hassan Mwakinyo. Ya, nikiwa bado bondia mdogo naeka ahadi yangu ili siku moja ninapokuja kufika katika renki hiyo, Mwakinyo mimi namhitaji.
Unamhitaji Mwakinyo. Mwakinyo umri wake ni 28, 27 mpaka 29 hapo katikati. Wewe una umri gani?
Mimi bado kijana na miaka 18 tu. Ya.
Miaka 18. Wewe unadhani mtoto utauweza?
Au ukisema miaka kwenye ngumi yaangalie miaka, kwa sababu hata mtoto aliyopigana naye mwa Tyson, ukiangalia miaka yake dogo ana miaka 26 tu.
Of course.
Lakini Tyson miaka 40 na ngapi huko. Lakini dogo aliweza kuthibitisha kiwango chake alichokuwa nacho ndani ya mbele ya Michael Tyson. Kwa hiyo ukisema labda umri hapo unakuwa unafeli, kwa sababu umri wangu mimi ni mdogo, lakini kwa uwezo niliokuwa nao mimi naamini hata Mwakinyo hawezi kutoka.
Hawezi kutoboa.
Yeah.
Nataka kujua sasa pengine plani zako ziko vipi kwa huu mwaka 2025, hasa ndio umeingia rasmi kwenye masumbwi.
Mimi ndo nimeingia. Maana nimeingia na naingia kwa moto mkubwa sana. Yani sasa hivi hamna kuelekezana, hamna nini. Yani kwa muda ndio huu sasa kwamba Hassan Mwakinyo ajiandae, akae kijua ipo siku Mandonga JR nitakuja kumpiga kipigo kibaya sana. Yani kama cha paka mwizi aloiba mboga ya familia.
Kwa plani zako mwaka huu ni kumpiga Mwakinyo?
Lazima yani hiyo. Yani sio plan hiyo, ni lazima. Yeah. Ila nataka nianze kwanza kumpiga Faza, nikimaliza hapo ndo namtaka Hassan Mwakinyo.
Okay. Pengine tuzungumze na mashabiki ambao utazama hapa, pengine kipi ambacho unaweza kuambia hasa juu yako moto ambao umekuja nao.
Mashabiki zangu mimi ninachowaomba ni support Mandonga Junior katika mchezo wangu wa boxing ninaofanya. Lakini vile vile naomba wasichoke mapromota wetu kusupport vijana wao, na pia vile vile ningependa kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, maana asilimia kubwa ya mchezo wa boxing ulikuwa unaonekana mchezo wa boxing kwamba labda ni ugomvi au ni vipi, lakini Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesababisha kuonekana kwamba mchezo wa boxing ni ajira, maana ana support kiasi kikubwa sana. Mimi nikiwa kama kijana wake Mandonga JR, umri wa kupiga kura nimefika na miaka 18 nimefika. Mama, mimi kura yangu mwanao Mandonga JR mitano tena kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Okay.
Yeah.
Basi fresh mzangu, shukrani sana. Chukua mitano hiyo. Bana, Ni Mandonga JR huyu, kutoka kumsikia akiendelea kumwaga tambo zake hapa, namna ambavyo watu wamekuwa wakimchukulia na plani zake nzima ambazo amekuwa nazo katika huu mwaka mpya 2025. Yako mengi sana ambayo anakwenda kuyafanya kuanzia Machi mwaka huu anakwenda kupambana pambano lake la kwanza, lakini pia ametuma salamu kwa Hassan Mwakinyo ambaye anasema kwamba anahakikisha mwaka 2025 basi lazima ampige. Mimi naitwa Joseph Bismarck, kama kawaida nyuma kamera kasema Mohamed Ali, bila kusahau Writer Shayo.